Miogo bado tu.
Eti miogo bado. Kila siku hapa nyumbani chai na miogo tu, chai na miogo. Hivi uchoki wewe? Wewe unashindwa kutafuta hela kutokana hata chai na chapati na maandazi, miogo kila siku. Wewe unajisikiaje kwani?
Lakini mke wangu, siuvumilie tu.
Nivumilie mpaka lini? Na kila siku ukiambiwa unaniambia hivyo hivyo nivumilie, navumilia mpaka lini? Kwa mfano juzi hapa nimekuomba hela ya kusuka, unanipa mimi shilingi 2000. Hii nywele 2000 kweli? Wewe kwa unavyoangalia hii nywele 2000. Utaelewa na wanaume wenzio, utafuta hela wewe.
Sasa unavyoongea hivyo majirani unaweza ukasikia, lakini mke wangu.
Ndio asikie.
Basi sawa, mimi nawe kibaruani, ila hizo staili sio mzuri. Haya ni maisha tu mke wangu. Tuvumiliane, kila kitu kitakaa sawa.
Ndio maana nakwambia tafuta hela, nimechoka. Unajua sasa hivi nimechoka. Tafuta hela. Hebu angalia maisha ambayo naishi hapa. Ni mwanamke ambaye nimefubaa. Mimi kwetu kunitoa hivi mimi. Nilikuwa niko vizuri tu, nimekaa hapo na nifubaza.
Lakini mke wangu, huko nakuelekea sio kuzuri. Eh? Mambo yatakaa tu sawa tu. Basi kuja wale nini kibaruani kwa nikamaliza kazi za watu.
Yatakaa sawa, yatakaa sawa lini?
Sawa,
Maana kila siku ukiambiwa ndio hivyo yatakaa sawa, yatakaa sawa muda gani? Tafuta hela.
sawa, nimekuelewa.
Utalishwa na watu. Wewe mwacha jishaua shaue, tarudi zetu kwetu. Kwanza kwetu amenikuta na maisha mazuri tu. Subiri.
Ah, kaka vipi Shanibu?
Vipi? Safi, vipi Mkwastar?
Freshi.
He, nini shida? Nani kakuelekeza hapa?
Ah, bana vijana wako hapo nje ndio maelekezo kama unapatikana hapa ndugu yangu.
Bwana, kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe ujue.
Nashukuru kaka, ila ndugu yangu mimi na majanga.
Unafikiri?
Kule wife mazingira nyumbani sio mazuri.
Ndio.
Nimekuja hapa ndugu yangu nisaidie, japo hata shilingi 3,000 tu ndugu yangu. Nikatengeneza mazingira pale nyumbani.
Bwana, kwanza nimefurahi kuonana na wewe.
Sawa.
Umeelewa sijui.